HANS, kwako wewe, kama ambavyo umemsikiliza Kasongo hapa, una lipi la kuzungumza?
Yes, Kasongo amezungumza vizuri sana na yeye ndo mwenye mpira wa Tanzania. Simba na Yanga hivi vilabu ambavyo vinaliwakilisha taifa vikifel, hata yeye mwenyewe atakuwa anaumia zaidi, kwa sababu kadiri hizi timu zinavyofanikiwa kufika mbele zaidi ndivyo hata shirikisho linaingiza kipato. Kwa mfano ukiangalia CAF Champions League, Yanga wakifanikiwa kufika fainali wana uhakika wa dola milioni 2. Kwa mfano tuseme wamepoteza fainali, wana uhakika wa dola milioni 2. Wakitoa ubingwa dola milioni 4 iko pale. Umeona eh?
Ndio.
Mshindi wa pili ndio hiyo dola milioni 2. Lakini wakifika hatua ya nusu fainali kuna dola milioni 1,200,000 imetulia. Hatua ya quarter final kwa maana robo fainali kuna dola 900,000 imetulia pale. And then wakifanikiwa kuishia nafasi ya tatu hatua ya makundi kuna dola 700,000. Nafasi ya nne kwenye makundi kuna dola pia 700,000. Yaani kitendo cha wao tu kuingia kwenye makundi tayari wana uhakika wa dola 700,000, yani imetulia.
Uhakika wa pesa wanao.
Kwa hiyo wakiqualify kwenda quarter final ndio hiyo dola 900,000. And then ukiangalia upande wa Simba wakifanikiwa kutoa ubingwa wa Confederation wana uhakika wa dola milioni 2. Dola milioni 2 iko pale imetulia kwa maana ya Confederation. Lakini nafasi ya pili kuna uhakika wa dola milioni 1 imetulia iko pale. And then quarter final wana uhakika wa dola 750,000 imetulia. Wakiishia nafasi ya tatu kwenye semi final ni dola 750,000 and then quarter final ni dola 550,000.
Okay.
Wakiishia nafasi ya tatu hatua ya makundi kuna dola 400,000, lakini wakimaliza nafasi ya nne kwenye makundi kuna dola 400,000. I mean
Kwa hiyo hatua ambayo wameingia ni kila sehemu ni pesa ipo.
yani sasa hivi ni pesa tu, yani ni pesa, na kadiri wanavyopata pesa pia hata shirikisho nalo linaingiza chochote kitu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona hichi kinachofanyika ni kujaribu kuvisapoti hivi vilabu, kwa sababu nao wanajua TFF kuna chochote kitaingia ili kuendesha shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo inabidi hao watu wa perform, na ili kuperform inabidi wawekee mazingira mazuri. Kwa mfano wana ratiba ngumu ya CAF Champions League au Confederation. Hapa katikati unaweza ukatazama mechi za ligi uka postpone ili wakapata muda mzuri wa kuweza kujiandaa. Wakiingia uwanjani wanakuwa na fresh legs, wako tayari kwa ajili ya kupambana. Unakuwa umewekea mazingira mazuri ya wao kuweza kufika mbali zaidi.
Haya, mambo yanaendelea namna hiyo, lakini kupitia pale YouTube Burhan Saidi anasema bora Makolo wamefuzu wawe bize na mechi zao, maana wangetolewa basi wangeungana nao na ndugu zao Azam kuturoga ili tushindwe kimataifa. Haya bwana Mazinja naye yuko hapa, lakini pia Hamisi Saif naye yuko pamoja na sisi. Big Ten Gwemela kutoka Nzega Town tuko pamoja, asante sana. Yuko hapa Saidi Mponda anasema anauliza Mpanzu kasaini kweli Simba au viongozi wametufanyia kama Manzoki?
Du, viongozi wa Simba hawa mbona hawaaminiki hadi leo?
Yani watu wanahisi kama yani ndio wanasema kwamba ukigongwa na nyoka hata ukiguswa na jani tu unashtuka.
Watu si wana kumbukumbu.
Kwa hiyo wanafikiri ni hivyo.
Watu bado wana kumbukumbu.
Maka Thomas Michael anasema nawapata kwa uzuri kabisa Crown FM kutoka Kishapu. Sawa. Omi Baba 47 anasema okay, sawa, bila shaka sasa hivi utakuwa umeelewa vizuri na umepata vizuri. Elias Wangwe, safi sana Crown Media. Sasa ni wakati sahihi pia kuweka Crown FM kwenye vingamuzi kama Azam. Ipo huko bwana, Crown FM ipo hapo, inapatikana kwa namba 67.
Radio.
Upande wa radio ni 67.
Upande wa redio, okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.